Point ni zaidi ya habari.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 amefanya UTEUZI na kumteua kamishna wa polisi Camillus Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuwa Inspekta Jenerali na mkuu wa jeshi la polisi. Amemteua pia aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe, lakini pia amempangia kituo balozi Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Amemteua Dr. Suleiman Haji Suleiman kuwa balozi. Dr. Suleiman ni afisa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. UTEUZI huu umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika leo tarehe 20 Julai 2022 saa 5 asubuhi Ikulu ya Chamwino, Dodoma. Wakati huo huo, Rais Samia amewateua viongozi wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali, akimteua kamishna wa polisi CP Liberat Sabas Materu kuwa kamishna wa fedha na logistic. Anachukua nafasi ya CP Hamadi Hamisi Hamadi. Amemteua pia kamishna wa polisi CP Hamadi Hamis Hamadi kuwa kamishna wa polisi Zanzibar, lakini pia anachukua nafasi ya kamishna wa polisi Awadhi Juma Haji. Amemteua pia kamishna wa polisi CP Awadhi Juma Haji kuwa mkurugenzi wa operesheni makao makuu, lakini pia amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi DCP Faustin Constantine Shilogile kuwa kamishna wa polisi jamii. Amechukua nafasi ya CP Musa Ali Musa ambaye anapangiwa majukumu mengine. Amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani Hamisi Kingai na kumteua kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI.